TRC Mzundu TV Handeni DC zinatokea hapa ndani ya viunga hivi vya TRC Mkata, na nikujuze tu ndugu mpenzi mtazamaji wa TRC Mzundu TV ni kwamba leo ni siku ya mwisho ya mafunzo, siku ya tano ya mafunzo ya uongozi wa ujifunzaji na ufundishaji wa JzK. Kama ambavyo nimekujuza siku zilizopita ni kwamba mafunzo haya yalikuwa yanajumuisha walimu wakuu wa shule mbalimbali ambao tulikuwa nao hapa kwa muda wa siku 5. Ambatana nami sambamba twende tukaone hitimisho la mafunzo haya. Karibuni sana.
Tunaangalia sifa za mwezeshaji mahiri. Sifa za mwezeshaji mahiri, na tunazungumzia kuwezesha watu wazima. Tutakaporudi kule kwenye JzK tutawezesha watu wazima. Sasa ni lazima tuwe na sifa ambazo zitatuwezesha kuwezesha kule. Tuna neno hili tunasema people art. Tunasema people art. Sasa ile P inasimama kama vile tukisema posture. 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 Alafu ile E, eye contact. Eye contact.
Eye ya macho.
Hiyo ni E. Lakini kuna ile O, orientation. Orientation.
Orientation.
Ndio. Orientation. Alafu ile P, proximity. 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 E, emotion. A, ask. R, record. T, trigger. Trigger. Na ile S tunaizungumzia kwamba ni summarize. Ukiwa na hizo sifa, wewe ni mwezeshaji mahiri. Wale unaowawezesha zinaweza zikasababisha wakuelewe au wasikuelewe. Sasa ile body language yako inazungumza. Sasa hapa mfano unavyosimama mbele ya watu, unavyotoa maelekezo, usimamaji wako upoje, unatoaje maelekezo? 75% ya wewe utakavyotumia body language yako itafikisha ujumbe kwa wale watu ambao uko nao. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa ni kikwazo wewe mwenyewe, lakini jinsi unavyotenda na jinsi unavyofanya itaonyesha ni kwa namna gani unataka ujumbe uwafikie watu wako. Twende kwenye eye contact. Eye contact. Hapa tunachokitazama ni kwamba wewe unapaswa utazame watu wako. Hakikisha watu wako wako active muda wote, watazame. Kama umegundua kuna muda nilikuwa naenda na mgusa mtu, geuka, tazama huko. Kuna mtu amekaa darasani, amekugeuzia mgongo. Lazima kila mtu darasani kwako umtazame, umuone, ili vile vitu ambavyo unavifikisha kwake ujue kweli vinafanyaje, vinafika. Kwa hiyo hapo hakikisha humuonei mtu aibu. Tazama nyuzi 180. Kila mtu hakikisha unafanyaje, unamtazama. Lakini kuna ile tunaisema ni upangaji wa darasa lako ili uweze kuwaona watu wako vizuri. Unaweza ukapanga kama V, mtindo wa nini? Wa V. Alafu unakuwa huko mbele. Kwa hiyo wameenda hivi, wameenda hivi kama V fulani. Lakini unaweza ukapanga darasa lako mtindo wa kama U, kwamba wameshuka hapo, wameenda pale, wamerudi hivi.
Kikubwa wote wakuone na uwaone. Lakini unaweza ukapanga darasa lako kama duara, alafu wewe ukawa uko katikati. Kwa hiyo una uwezo wa kugeuka pande zote na watu wako wote ukafanyeje? Ukawaona. Sasa hiyo eye contact ina maana kila mtu utafanyeje? Utamuona. Lakini kuna orientation. Orientation hapa tunazungumzia ile clear clarification, kwamba unatoa maelezo lakini hakikisha maelezo unayoyatoa yanaeleweka kwa watu wako vizuri, ili waweze kufanya kazi uliyowapatia. Kwa hiyo kama mwezeshaji umetoa kazi fulani ya kikundi, hakikisha umepita pia kuwasaidia kuona, je, wameelewa maelezo yanayotakiwa kutolewa pale. Hakikisha unatoa maelezo yanayoeleweka ili watu ndipo watende kile unachokihitaji kukifanya. Lakini kuna hivi proximity. Usikae karibu sana na unaowawezesha. Yaani kama mimi meza yangu iwe hapa karibu nao, hapana. Wakati wote unaowawezesha hakikisha una distance ya kutosha ili uwe na uhuru wa kuwezesha. Tumia mbinu ya kumboresha. Usimwambie hapo yani umekosea, umekwenda kinyume sana. Mtu mzima hakosei. Ila unachofanya unaboresha kile alichofanyeje, alichokisema. Hata kama unajua kaenda tofauti kabisa, lakini simwambie umeenda OP. Hapana. Ingekuwa ni vizuri ukaboresha, umejibu vizuri, lakini ungeboresha ukafanya hivi na hivi na hivi, basi hapo umemsaidia mtu mzima, naye anajisikia vizuri, wala haoni kana kwamba umemdharau. Lakini hakikisha unazingatia mahitaji ya watu wako. Tengeneza mazingira ya kujifunza kwa watu wako. Twende kwenye ile ni A, tunasema ask. Sasa hapa tumia lugha rahisi kuuliza maswali. Tumia lugha rahisi kuuliza nini? Maswali. Hakikisha unauliza maswali ambayo yanaeleweka kwa lugha rahisi ili nao waweze kukujibu maswali simple and clear. Lakini kingine, R, record. Wakati fulani unapotoa kazi, watu wanapojibu, hakikisha una note vile wanavyozungumza, ili baadaye unapofanya kusummarize uwe unatumia na zile hinti ambazo wamefanyeje, wamezizungumza, ujumuishe vyote kwa pamoja. Usipo noti mahali popote, inamaanisha kwamba hivyo wanavyovitoa havina maana. Na sisi tumesema mtu mzima hakosei, kila jibu analotoa liko nini sahihi. Kwa hiyo rekodi, alafu baadaye unapo summarize hakikisha unajumuisha yote. Lakini hii tunaita trigger. Hapa mpe nafasi mtu ajieleze, mdodose maswali madogo madogo ili aweze kujieleza vizuri mpaka uone hapa ameridhika. Yaani kuna ile mtu anaongea alafu unamkatisha. Hapana. Mtu mzima hapendi wakati anajaribu kujieleza ajenge hoja, wewe unamwambia basi tumeshakuelewa, kaa. Hapana. Mwache mtu aongee aongee, alafu sasa angalau aweze kufikia mwafaka. Tumia maswali chochezi ambayo yatampeleka kujenga dhana kamili ya kile ambacho basi anakizungumza. Lakini mwisho S, summarize. Yale yaliyozungumzwa yote hakikisha unayafupisha na kuweka hitimisho ambalo ni zuri, ni hitimisho la kujenga.
Nikiripoti tokea hapa ndani ya viunga hivi vya TRC Mkata iliyoko kata ya Mkata, halmashauri ya wilaya ya Handeni, mimi ni Chisco wa TRC Mzundu TV, Handeni DC.